In Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine nzuri ya baraka ambaye Mungu amepanga tuongee ama angalau tusemezane. Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel ama ukipenda Pastor Rabi. Wengi wananijua kama Pastor Rabi. Amen. Nataka nikufunze neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uketi na najua kwamba utaenda kubarikiwa. Kuna jambo unaenda kupokea ambayo itakuwa ya msaada sana kwa maisha yako. Kabla sijasema neno, ningependa tuombe. Ningependa tuombe. Father, in the name of Jesus, Jehovah God, here I am your servant. I want to speak your word. I call upon the power of the Holy Spirit, Lord. Jehovah God, take more of me and give me more of you. In Jesus' name. In Jesus' holy name I pray. Amen. Karibu sana tufundishane neno siku ya leo. Najua kwamba Mungu atakubariki. Yule ambaye anatazama video hii, kama wewe ni Mkristo, wewe utakuwa wa kwanza kubonyeza hiyo like kwa jina la Yesu Kristo. Follow me. Amen. Follow me for more teachings, deliverance, prophecy. Amen. Kazi zote za Mungu. Siku ya leo ninataka kufundisha the power of the word of God. The power of the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. The moment you receive Jesus Christ as your personal savior, the moment you are saved, praise Jesus, the moment you are saved, the moment umeokoka ukakiri wokovu, there are things you need to do them. Hallelujah. Kuna vitu unastahili kuvifanya. Wakati umeokoka, the moment you receive Jesus, automatically unakwanga umetoka katika kingdom ya giza, umeingia katika kingdom ya nuru. Umetoka kwa dunia, umeingia, umetoka kwa dunia ya kawaida, umeingia kwa dunia ya uungu. Amen. And here in the kingdom of God, we also have rules. Amen. We also have constitution, because this is a kingdom. You cannot, a kingdom cannot be there without a constitution. Sasa hapa kwa kingdom ya Mungu we have our king who is God, who is Jesus. Praise the living God. He is the king of this kingdom. And Jesus as the king of this kingdom, he has his own rules that governs the kingdom. Sasa ukiwa umeokoka, ikiwa umempokea Yesu, ikiwa umeamua kuacha dhambi na ukaokoka, kuna vitu unastahili kuviacha na kuna vitu unastahili kuzifuata. Mtoto wa Mungu, once umeokoka, umemkataa shetani, ukaambia Yesu aandike jina lako kwa kitabu cha uzima na aliondoe kwa kitabu cha mauti, automatically unakuanga umeshakuwa initiated in the kingdom of God. So ni kazi yako ama ni bidii yako kuhakikisha ibilisi shetani hakupati tena. Ni kwa nini unakuja kupata kwamba sisi watu tuliookoka, Sisi watu tuliokoka, praise Jesus, sisi watu ambaye tunamjua Mungu, sisi ndio shetani bado anatutesa na kutupiga. Ni kwa sababu wakati uliingia kwa kingdom ya Mungu haukuambiwa kwamba kuna sheria kwenye kingdom na kuna vitu unastahili kuzifuata. There are things you need to do them and there are things you're not supposed to be doing them. Hallelujah. Ukiingia katika wokovu, kuna hii kitu tunaita, kuna vitu ambazo, kuna kitu tunaita once umeokoka, jambo la kwanza unastahili kufanya ni kutafuta kanisa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Once umejiunga na kingdom ya Mungu. Jambo la pili unastahili kufanya, tafuta Biblia. Amen. Tafuta Biblia. Jambo la tatu unastahili kufanya, omba. Be a prayer person. Amen. Be a prayer person. Kwa sababu wakati umeokoka sasa, kaa ukijua kwamba ndio umetangaza vita, si kwamba ukiokoka utapata yogurt. Amen. Na sasa nimeokoka sasa ndio nitapata dem mrembo, ndio nitapata pesa. Pendwa, mtu akiokoka sasa ndio sasa unaingia kwa shida na matatizo zaidi, because at most utapata wakati mtu aliokoka ndio kazi yake iliisha, wakati aliokoka ndio bibi alimuacha. So shetani lazima atarevenge kwa kuonyesha kwamba wokovu ni mbaya. Sasa ndio mshinde shetani, you need to follow these three things zenye nimekuambia. Once umeokoka ama Mkristo yoyote, let me not just speak to those people who have received Christ. Wacha niongee mpaka kwa wale wa Kristo ambao wameokoka. Mkristo, you need to have a Bible and you need to be a prayerful person. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unastahili kuwa mwombezi, unastahili kusoma neno. That's why nimekwambia leo ninakufunza the power of the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku Yesu alijaribiwa mara ngapi? Yesu alijaribiwa karibu mara tatu. Jaribu la kwanza akamshinda shetani kwa neno. Jesus defeated the devil with the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia shetani, it is written. Hallelujah. Akaambia Ibilisi, it is written. It is what? It is written. So kuna jaribu la mwisho ambayo shetani akamjaribu nayo Mungu, lakini Biblia inasema Yesu akamjibu hivi. Let's open in the book of Matthew chapter number 7 to 9. Let us read the word. Let us read 9. Okay. Let us read 10. Inasema hivi. Then Jesus answered, "Go away, Satan. The scripture says, worship the Lord your God and serve him." Then the devil left Jesus. There are two things here we need to note. Jesus told the devil, "Go away, Satan." Inamaanisha Yesu akamfukuza. Kwa Kiswahili nasema hapo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, imeandikwa. So let me ask you, how will you win the devil if he doesn't read the Bible? Very many Christian, hata wewe unayenitazama hauna Biblia, lakini una smartphone ya 30K. Amen. Una smartphone ya 30,000. Girlfriend umemshonea nguo ya Christmas, nguo ya Valentine, nguo ya kwenda outing, umempeleka Dubai. A Christian who doesn't have a Bible.
How will you defeat Satan? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajibu Ibilisi, it is written, imeandikwa. Imeandikwa nini? Akamwambia, imeandikwa, utamwabudu Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Hapa shetani alimwambia amsujudie. Shetani akamwonyesha mali, lakini Yesu akasema, mimi siwezi kukusujudia, maana imeandikwa. Mimi siwezi lala na wewe bibi ya wenyewe, maana imeandikwa. Mimi siwezi chukua pesa ya hongo ama pesa ya wenyewe, siwezi iba, maana imeandikwa. If you doesn't read the Bible, utaambiaje mtu imeandikwa na utamwambia imeandikwa nini? Hallelujah. Power of the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. So usiposoma neno, kumshinda shetani itakuwa ni ngumu. Mkristo unayenisikiliza, umejua kwa nini unagonjeka ovyo ovyo? Kwa nini unaombewa leo, unafanyiwa deliverance leo, kesho, kesho kutwa, lakini shida haishi? Mkristo hauombi, Mkristo haendi kanisani, lakini huku ameokoka. Mkristo, kama umejua umeingia kwa kingdom ya Mungu na uendi kanisani na usomi Biblia, jitayarishe kuteseka, jitayarishe ibilisi kuhangaisha maisha yako. Yes, jitayarishe shetani kukutesa. Once umemwacha shetani, umeingia kwa kingdom ya Mungu, lazima uhakikishe umejilinda. Umejilinda kwa namna gani? Unajilinda kwenda kanisani na kusoma neno na kuomba. Hizi ndio vitu zitakusaidia kutunza hiyo mali uko nayo, kutunza afya yako, kutunza nyumba yako, kutunza watoto wako. And you are not praying. How will you defeat the devil? Jesus answered thrice, it is written, a man shall not live by only bread. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamjibu, na usimjaribu Mungu wako. Amwambia, throw yourself down. It is written in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Even the devil knows very well that it is written in the Bible. So you will need to challenge the devil by the word. And if he doesn't have a Bible, do you have a Bible? A child of God, you need to read the Bible. You need to have the power of this word to defeat the enemy, who is the devil. Remember, he came to kill, steal and destroy. Amen. Hallelujah. Sasa wewe ikiwa umeokoka, amen, unajiita Mkristo, hauombi, hauendi kanisani, hausomi neno, kwa nini shetani asikutese? Kwa nini spiritual husband asikuje usiku kukuhangaisha? You doesn't pray. Wewe ukienda kanisani ni kusinzia, ama ukienda unaenda mara moja. Jumapili ndio unaenda outing. Jumapili ndio unaleta girlfriend kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. You need to read the word of God. Buy a Bible and put in your house. Go to church. These are the things that will help you fight the demon or fight the enemy. He's like an hungry lion. Anatafuta nani atararua, nani atakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo mzuri ni yule ambaye ako na neno na anasoma neno. Sikiliza maandiko inasema in Revelation 12. Revelation 12. Wacha tusome Revelation 12. Inasemaje? Amen. Wacha tusome Revelation 12. Yes. Revelation 12:11. Sikiliza maandiko. Inasema hivi. Revelation 12:11 inasema hivi: Our brother and sisters won the victory over him by the blood of the Lamb. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia zingine zinasema and they overcame the devil by the blood of the Lamb. They overcame the devil by the blood of the Lamb. Bwana Yesu asifiwe sana.
With this lamb, Jesus, by the blood of Jesus, they overcame the devil. Walimshinda shetani. Amen. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Sasa hauwezi mshinda shetani. In short, unajua wakisema by the blood haimaanishi wakuchinja, walimchinja Yesu ati inamaanisha kwamba ati walichinja Yesu wakachukua damu wakamwagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha they prayed and declared the blood of the lamb. So in short, they prayed. So a child of God, you will never overcome the Satan without the blood, without prayers, without reading the Bible, without power of the word. Bwana Yesu asifiwe sana. They overcame the devil by the blood of the Lamb. And this lamb is Jesus Christ. Sasa mpendwa, hauwezi ukashinda ibilisi. The reason as why shetani anakutesa, umeshindwa tactics za kumpiga shetani na uko kwa kingdom ya Mungu. Na nimekwambia katika hii kingdom kuna njia tofauti. If you want to be rich, there is a way to be rich. If you want to have a good wife, there is a way. If you want to defeat the devil, there is a way. Child of God, are you listening? They overcame by the blood of the Lamb. Walishinda kwa damu. Amen. Sasa wakati unapitia shida yoyote, you need to declare this blood, hii damu ya Yesu. Huwezi declare damu ya Yesu kama hauombi. Amen. That's why nimekuambia prayers, read the Bible, go to church and prayers. These things will help you to overcome the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe akiwa anajaribiwa alimshinda shetani kwa neno, akasema it is written, imeandikwa. Hallelujah. Worship no other god but me. Bwana Yesu asifiwe sana. So niambie Mkristo, hauna Bible kwako, utamshinda shetani na nini? Amen. Wewe hauombi, utatangazaje damu ya Yesu? Hallelujah. Kuna watu wanatangaza damu ya Yesu na haina impact. Amen. Umekunywa dhambi na wewe ni Mkristo mpaka hata umekunywa dhambi mpaka hata ukiita damu ya Yesu shetani anakucheka. That blood of Jesus has no impact in your life. A child of God, the only way to win the devil, it is by the power of the word of God. Buy a Bible, a child of God. Read your Bible. Amen. Read your Bible. Utajua njia ya kumpiga your enemy. Utajua njia ya kupiga adui. Amen. Hallelujah. Ni tumaini langu kwamba umebarikiwa na najua kwamba Yesu atazidi kukaa na wewe. Najua kuna mtu anaenda kununua Biblia leo. Wachana na chipo leo, nunua Bible. Wacha kwenda out leo, nunua Bible so that you may have this word. Shetani awache kupata nafasi ya kukutesa. Shetani awache kupata nafasi ya wewe kukupiga kila siku. Uache kugonjeka ovyo ovyo. Amen. At least uwe na neno kwako. Akikuja usiku kukunyonga, unamwambia it is written. Mwanaume akitaka bibi bwana wenyewe akuja anataka kuletea majaribu, mwambie it is written. Use the word of God to defeat the devil. Amen. Kwa sababu the moment you declared salvation, that is the moment you declare war with the devil. Amen. God bless you. Shalom. Let's meet next time. Bye bye.
In Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.